Catholic ina Biblia aina 8.
Sasa kwanza kama ngoja.
Hii sasa hii Biblia ilitengenezwa kwa ajili ya wanafunzi kama wewe ambao wewe haujui.
Kwa hivyo imekosea kidogo tu. Kwa hivyo hiyo ilitengenezwa kwa ajili ya wanafunzi. Hiyo andiko ya kusema Baba, Mwana na Roho hakuna.
Ndio. Ametumia neno moja, maana hii nataka elimu.
Mpe huyo nikuonyeshe.
Haya, vumilia tu.
Si hivyo. Mupe nikuonyeshe. Sasa chukua ya Kiafrika. Mzee, kama hujui kitu sema hujui. Unajua ni vizuri kufundishika. Sasa wacha nikufundishe kile kiliendelea.
Ndio yuko.
Ndio hiyo maneno hakuna. Sasa nichukulie Biblia ya Kiafrika, kuna maelezo yao pale chini.
Inasema matini ya barua hapa ina nyongeza.
Nasemaje? Matini ya barua hapa inanyongeza katika nyakala nyingi.
Katika nyakala nyingi nyongeza hiyo inaitwa koma Yohane.
Hii maneno ambayo iliyoongezwa kwa Biblia inaitwa koma ya Yohane.
Kipande kilichoingizwa husomeka
Kinya kipande ambaye kiliingizwa si cha Kibiblia, waliingiza kinasomekaje?
mbinguni Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na hawa ni umoja, ni mmoja.
Baba, Neno, Kumbe hiyo ilifanyaje?
Iliongezwa, iliongezwa
Kumbe ilifanyaje? Tukiodoa hiyo, wanakuja watatu hao ni Roho, maji na damu.
na damu
Lakini kuna maneno waliingiza.
waliingiza.
Sasa unatuletea maneno ya kuingiza hapo.
Okay, wewe umesema wanaingiza.
Si nimesema?
Ili uelewe maandiko matakatifu brother, vumilia.
Sijasema. Sijasema waliingiza.
Vumilia.
Kidogo mzee.
Hii andiko ili ulielewe vizuri, we bado ni mwanafunzi hujui chochote. Isaya 28:13 ili ieleweke vizuri. Isaya 28:13, sikiza vizuri.
Hiyo ni
Ndio hii, ndio nilisema unaponipa nafasi tuongee, watu watafaidika. Lakini kwa sababu wewe kilo yako ile ya prophet
fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kuja mzee, nikupe microphone, mimi nikae hapo.
28 kwanza tusome 13.
Ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, huku kidogo.
Sikiza. Wacha asome bwana.
Ushasoma hataki. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Ndio. Sasa andiko limesema ili nikufikie nikukamate.
Amri ya nne.
Si kusoma aya moja na kukwamilia hapo. Biblia inasema tunapozungumza juu ya kanuni ya mwana wa Mungu iende na kanuni nyingine ifafanue, sio kukwamilia mahali moja ati hapa inatosha hapo. Ili uelewe vizuri mingi tu.
Unataka kutoa maandiko mangapi? Hebu enda kidogo tusikie anasemaje huyu. Enda tu kwa maiki pale.
Okay.
Tusikie anasemaje. Mzee, unajua kuna kitu moja nataka nikusaidie.
Ungenipa hata dakika 10 peke yake nipitie ili hapo tuelewe ukweli.
Hata kuja.
Ili ukweli ieleweke. Utanipa hizo dakika?
Nitakupea.
Utanipa?
Nitakupa.
Niko tayari watu waelewe maandiko.
Unajua Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wangapi wananielewa? Mnaona huyu mzee asije akasema tumemdhulumu, amwage maneno yake. Unajua kuna kitu moja, Mungu ana tabia ya kupeana uhuru wa dhamiri, yaani mtu ajieleze. Wacha tumpe hizi dakika 10 anataka, akimaliza nikae pale nimuulize swali.
Asiruke.
Utakubali mzee?
Sasa
Mimi na nikikuuliza swali unanijibu.
ndio.
Haya, kuja dakika 10 nitakupa kidogo tu. Habari yako?
Nzuri.
Aha, ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi nitaka nisaidie mzee kidogo kwa habari hapa.
Ehe.
Umesema juu ya nafsi tatu, hapo yeye amekosa kuelewa vizuri, kwa sababu kuna wakati wa Mungu Baba ilifanyika, Mungu Baba alikuwa ananena na Musa akiwa Mungu Baba, na wakati wa Kristo alipokuja alikuja akiwa Mungu Mwana, huyo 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 Mungu.
Ndio. Ehe. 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 Huyo huyo Mungu Mwana. Wewe hata ndio umepotea kuliko yeye. Wewe sasa umepotea kuliko yeye. Haijawahi kuwa hivyo.
Sasa yes.
Hebu Mungu nikuonyeshe kitu. Hebu nipe Mathayo 10, Mathayo 3:16. Hiyo sasa kama ulifundisha hiyo, tafadhali ndugu yangu, na vile nimeona unapenda Mungu, tafadhali kubali kurekebisha. Walikudanganya kabisa. Hebu nisomee hiyo. Ehe.
5:16 Mathayo.
Mathayo.
Vivyo hivyo
Mathayo 3:16.
3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Inasemaje? Tunaona kuna Yesu anabatizwa
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
akapanda kutoka majini. Ndiyo. Maliza.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndiyo. Ninaye. Mpe maiki. Si unaona kuna sauti inatoka mbinguni inasema huyu ni mwana.
Ndio. Ni mwanangu.
Kwa hivyo ile sauti ni ya Mungu.
Kweli.
Huyu Yesu ako hapa ni mwanawe, si ati ya kwamba ni yeye amekuwa mwana.
Ni kweli.
Yeye amebaki bado, mwana akaja.
Yes.
Alafu mwana akaja na sura yake.
Yes.
Tukimuona mwanawe tunakuwa kama tumeona yeye, maana mwana anafanana yeye.
Yes. Kweli. Kweli.
Kwa hivyo kuna Mungu kweli, kuna mwanawe kweli. Sawa ndugu yangu, Mungu akubariki.
Sawa. Sasa habari ya Roho, ndipo akasema ya kwamba mimi nisipoenda huyo Roho hawezi kuja.
Hey. Ehe. Ndio.
Kumaanisha ya kwamba ni Mungu alikuwa akifanya katika awamu.
Sasa hapana, inasema hivi kidogo tu. Anasema hebu kwanza nisomee 14:23 Yohana.
Inasema Yesu akajibu akamwambia,
Ndio. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Mpe maiki. Nasi ni nani nani?
Nasi huyo ni Baba, Mwana na Roho.
Uongo. Hapo imesema Baba atampenda, nasi Yesu na Baba watakuwa ndani yako. Sasa watakuwa ndani yako kimwili ama kiroho?
Kiroho.
Kwa hivyo kuna Mungu mbinguni na kuna Yesu mbinguni.
Yes. Yes.
Hao hao wako mbinguni, bado wako ndani yako.
Yes. Bado wako ndani mwangu.
Kwa hivyo si mtu mwingine ako ndani yako, ni wao wako ndani yako kupitia kwa Roho wao.
Ni kweli. Wako ndani Roho wake.
Sasa swali nikuulize, saa hii tuko na shetani.
Ndio. Ndio.
Shetani ana roho wake.
Ndio.
Tuna shetani wawili.
Ni mmoja huyo.
Na kwa nini Mungu akuwe wawili? Akuwe roho wa Mungu akuwe mtu mwingine? Si unaona?
Yes.
Wewe na roho wako ni watu wawili.
Mimi ni mimi.
Ni wawili. 2:3 Danieli.
Inasema Danieli
Ndio. 2:3. Unajua watu wamekaribisha roho wa shetani kanisani. Yaani wamekaribisha shetani kanisani wakimuita Mungu roho. Sawa eh? Wakakataa roho wa Mungu. Tunahitajika roho wa Mungu ili tuwe na nature ya Mungu. Si Mungu roho. Soma hiyo.
2:1 Danieli, hata katika mwaka wa pili
Ndio. 2:3. Danieli 2:3.
ndipo mfalme akatoa amri.
2:3. Oh. Hebu soma 2:2.
Inasema Nebukadneza akaota ndoto na roho yake ikafadhaika, ikafadhaika.
Aha. Na roho yake ikafanyaje? Ayampe. Danieli aliota na Nebukadneza aliota ndoto.
Kweli.
Roho yake ikafadhaika.
Roho ya Nebukadneza ndio ilifadhaika.
Sasa ni mtu kingine kalifadhaika ama ni Nebukadneza mwenyewe?
Ni Nebukadneza yeye mwenyewe.
Kwa hivyo roho ya Nebukadneza ikifadhaika, nani amefadhaika?
Yeye ni Nebukadneza amefadhaika.
Roho ya Mungu ikifadhaika, nani amefadhaika?
Ni Mungu.
Sasa iko hivyo tu. Mungu akikupa roho wake, si mtu mwingine anatuma, anakuwa ndani yako kupitia kwa roho wake.
Ni kweli.
Yesu akikupa roho wake, anakuwa yeye na baba yake ndani yako.
Kabisa.
Sisi tutakuja kwako, Baba na Mwana watakuja kwako kupitia kwa roho wa basi.
Roho wake.
Ni hivyo tu.
Sina swali.
Mungu akubariki. Haya,
Amen. Asante.
karibu kwa kiti.
Asante mtumishi wa Mungu.
Naitwa Ndacha
Naitwa Evangelist Peter Juma Wafula.
Evangelist Peter Wafula.
Yeah.
Karibu sana Evangelist.
Nashukuru sana Mungu kukuleta tena.
Mungu akubariki.
Jana tumekuwa mahali kidogo na tukawa tuna contradict kuhusu mbingu mpya ambayo ni Yerusalemu mpya.
Ehe. Ehe. Ndio.
Na mtu akasema ati sisi hatutaingia mbinguni, ati mbinguni ni ya Mungu, lakini nchi ndio tutakaa.
Na
Sasa nikajiuliza, Yesu mwenyewe alisema ninaenda kuandalia makao, na nikienda kuandalia makao nitarudi kuwachukueni ili mahali mimi nilipo pia nanyi muwepo. So how comes mtu anasema hakuna mbingu, ati mbingu ndio itakuwa ya Mungu?
Sasa hao watu wanatumia maandiko wanaweka tafsiri yao. Maana wanasoma maandiko inasema tutarithi nchi. Alafu wanasema nchi hii. Hakuna andiko kwa Biblia inasema tutarithi nchi hii. Lakini inasema tutarithi nchi. Lakini gani? Kuna nchi mpya na mbingu mpya. Lakini wakati gani? Tuko pamoja eh?
Yeah.
Mpe huyo sasa nikuonyeshe. 3:20 wa Filipi. Filipi 3:20. Alafu hiyo mada ya utatu iko kwa hiki kitabu. Hebu leta hiki kitabu hiki.
Inasema
Hii mada hii mnaona tunajadili hapa, iko hapa ndani. Na ni shilingi 50 peke yake. Ukitaka kuelewa Mungu wa Biblia ni nani, ni 50 bob tu. Kuna za Kiswahili na kuna za Kiingereza yenye utapata 50 bob tu. Haya, soma. Hasa maandiko.
kwa maana wenyeji wetu
Kwa maana wenyeji wetu.
huko mbinguni.
Haya, mpe maiki. Andiko liko wazi. Sisi hapa duniani si kwetu hapa. Kwetu ni mbinguni, ni mbinguni. Lakini tutaenda lini na tutakaa mbinguni mpaka lini? Tutaenda lini na tutakaa kwa muda gani? Hatuendi mbinguni kukaa milele. Mbinguni tunaenda kukaa miaka 1000. Miaka 1000 itakapokwisha, ndio sasa tutarudi katika nchi mpya. Lakini tunaenda honeymoon ya miaka 1000. Na hiyo Yesu akija kama leo, akija leo Yesu hata kanyaga hapa, tutamlaki mawinguni. Lakini wenye dhambi wote watakufa. Kwa hivyo dunia itabaki na shetani peke yake miaka 1000.
Asante. Alafu mwalimu, tuko na mbingu ngapi?
Mbingu.
Ya mbingu tunaomba
Biblia inaposema mbingu za mbingu za mbingu, naona hebu nipe Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 12:1. Siwezi kusema kwa mujibu wa Biblia haijahesabu mbingu ni ngapi. Maana sema mbingu za mbingu za mbingu za mbingu inaweka 4. Alafu hapa inaweka 3. Kwa hivyo siwezi kusema 7, siwezi kusema, lakini kuna mbingu zaidi ya moja. Hiyo ndio Biblia imeandika tu. Soma.
Inasema hivi katika 12:1 Wakorintho wa pili, sina budi kujisifu.
Ndio. Na mbili. 2:12.
Inasema hivi, namjua mtu mmoja katika Kristo
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
yapata sasa miaka 14,
inapata sasa miaka 14,
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
kwamba alikuwa katika mwili sijui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Safi.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu maiki. Unaona sasa inasema mbingu ya tatu. Kwa hivyo ziko zaidi ya moja.
ya moja.
Hiyo ndio nafikiri naweza fikishia hapo.
Asante. Alafu Krismasi, mwalimu, nimesoma Yeremia 52:31 na ningeomba unitafsirie hapo kidogo.
Naam.
Inasema katika mwezi wa 12 siku ya 25 Evo Merodaki mfalme wa Babeli akamtoa Yoakimu mfalme wa Yuda na akamtoa kichwa chake katika hiyo siku ya 12 mwezi wa 12 siku ya 25 ambayo ndio tunasherehekea Krismasi. So sijui kama ni halali kusherehekea Krismasi ama si halali.
Krismasi inasherekewa na Wakristo wa pagani. Wakristo wa kweli hawasherekei Krismasi, na hakuna mtu wa Mungu wa kweli amewahi kusherekea birthday party yake, na mitume wa Yesu hawajawahi kusherekea birthday ya Yesu. Kwa nini? Mpe huyo 7:1 Mhubiri. Krismasi imetoka hapa kwa hii kikombe hii, ni uongo tu.
Inasema hivi katika 7:1 kitabu cha Mhubiri, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri,
Safi. Mungu anasema heri sifa njema kuliko marhamu mazuri,
na siku ya kufa
na heri siku ya kufa.
kuliko siku ya kuzaliwa.
Mamaiki, ukisikia heri, heri siku ya kufa kuliko ya siku yake ya kufa.
Na siku yake ya kuzaliwa. Mungu ametuachia siku gani tumkumbuke Yesu? Ndio sikie. Wakorintho wa kwanza 11:23.
Wakorintho wa kwanza 11
Sasa hii ya kweli Wakristo wamekataa, ili ya uongo wamejaa.
11:23 inasema hivi: Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana
Inasemaje? Nilipokea kwa Bwana, ndiyo,
niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
ndiyo. Kasemaje? Ndiyo. Aha.
Na vivi hivi baada ya kula akatwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ehe. Akasemaje? Ndiyo. Maliza kwa ehe. Mpe maiki. Kwa hivyo kama tunamkumbuka Yesu, tunakunywa na tunakula mkate ambao unasimamia mwili wake na damu yake. Kwa hivyo hiyo ndio sikukuu ya kukumbuka nani? Lakini kwa Biblia hakuna mahali ati siku ya kukumbuka Yesu bali birthday yake hakuna. Hiyo Mungu alificha. Kwa nini? Watu wataabudu watu wenzao. Maana wakati Yesu alizaliwa, wale mamajusi na malaika walienda wakamsujudia mtoto na wakampa mtoto zawadi. Kwa hivyo wewe mtoto akizaliwa unampelekea yeye zawadi, lakini siku ya Krismasi unanunua zawadi unapelekea mtu mwingine. Unaona eh? Na saa hii unasema Yesu amezaliwa. Sasa huyo mtu mwingine umepeleka ile zawadi, huyu ndio Yesu wako. Unaona eh? Sasa Mungu alificha hiyo, haiko kwa Biblia. Hiyo ni haramu. Ni vile watu tu wametumbikizwa uongo, wakaita uongo ukweli. Sawa ndugu yangu?
Swali la mwisho tu alafu niamke.
Ndio.
Kuna hii alama ya chapa ya 66 whereby ndio inasemekana inatumika hivi sasa kwa kutumia hii tarakilishi, whereby Biblia imesema katika siku hizo hatutaweza kununua ama kuuza pasipo kupigwa hiyo chapa kwenye kipaji cha uso ama kipaji cha mkono.
Ndio.
Whereby tena kuna chapa ya shetani na kuna chapa ya Ukristo. So hiyo vitu mbili najua ni upana sana. Hiyo vitu mbili, chapa ya Mungu na chapa ya Ibilisi. Na katika hiyo chapa ya Ibilisi na ndio inatumika hivi sasa. Na Biblia inasema utaijua kwa hesabu yake ambayo ni 66. So kwa hiyo hesabu unaifanyaje? Na ndio unaifanya kupitia A B C D mpaka Z.
Unajua kwanza inasema ni jina lake, hesabu ya jina lake. Kwa hivyo lazima tumjue huyo, tujue jina lake ndio tufanyie hesabu. Sawa eh? Na yule ambaye anafanyiwa hesabu ni mfalme, anaitwa mpinga Kristo. Ufalme wa mpinga Kristo, kuna mtu atakuwa anatawala, anaitwa jina lenye likifanyiwa hesabu linakuja 666. Na si mwingine mwenye anatawala dunia kwa saa hii ni kiongozi wa Katoliki anaitwa Pope. Ana jina lake katika kofia yake linaitwa Vicarius Filii Dei. Hiyo jina ukilifanyia hesabu kwa Roman number utapata 666. Sasa chapa yake ni Sunday worship. Sunday worship ndiyo chapa yake, bado haijawekwa, wanaweka utaratibu wa kuiweka. Nayo chapa ya Mungu ni sabato ya Mungu. Watu wa Mungu watakuwa kwa sabato yake, watu wa mnyama watakuwa katika Sunday worship na watakuwa na Trinity kwa ibada yao. Unaona eh? Ni somo ndefu ambayo huwa nalifundisha katika unabii nikiwa na projector, sawa eh? Sasa nimekupea kwa muhtasari kidogo. Ukitaka kufuatilia, andika Biblia Nuru ya Dunia kwa YouTube, utapata hiyo mafundisho yote nimeyafundisha. Sawa ndugu yangu? Asante.
Na sasa Biblia inasema siku ile mwana yani Yesu atakaporudi atagawanyisha kondoo na mbuzi, na wenye wataonekana kwamba hawana chapa ya Mungu ambao ndio jina la Yesu. Hapo ndio nilikuwa nataka juu, kwa sababu kuna chapa mbili, kuna chapa ya shetani na kuna chapa ya Mungu. Sasa hii chapa ya Mungu ni ipi? Hapo ndio nilikuwa nataka tu.
Chapo najua ni muhuri.
Yeah.
Hebu mpe huyu. Hebu nipe 20:20 Ezekieli.
20:20 kitabu ni cha Ezekieli, wacha tufike pale.
Yesu mwenyewe, Yesu. Ukiamini tu yeye ni mwana wa Mungu, Unapata muhuri ya Mungu.
Inasema hivi, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Inasemaje? Ndio. Unaona inaitwa ishara kati yake na watu wake. Katika Waibrania 4:9 inasemaje?
Kitabu Waibrania 4:9, Biblia tukufu inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Katika 4:9 inasema hivi, basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio. Kwa nani? Aya 12:8 Mathayo.
12 mstari wa 8.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo. Wacha tufike pale katika 12:8.
Mathayo.
Biblia tukufu inasema hivi, katika 12:8 inasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio. Ni nani? Mpe maiki. Watu wa Mungu wamebakiwa na Sabato, watajulikana tu. Naye sasa, unajua wewe umewahi ona Sunday ofisi yoyote ya serikali imefunguliwa? Wanakuwa wanaenda kanisa wote. Wote ni wachungaji. Jiulize kwa nini? Kwa sababu hiyo ni siku ya mamlaka ya Roma. Sasa hiyo ndio watu watapokea. Sasa tunapoendelea, unaona saa hii wanaleta kitu inaitwa climate change. Wataleta climate change, mwishowe kuna mkutano utafanywa na wataipitisha Sunday law. Watu wote wataabudu Sunday na serikali zote zitakuwa zinafanya kazi kuanzia Monday mpaka Saturday. Watu wote watafanya ibada siku moja. Kutakuwa na one world order na one world religion. Ndio tunaelekea hapo. Sawa ndugu yangu?
Asante. Sasa mwalimu, siku ya kuabudu kamili inastahili iwe siku gani?
Naam.
Sabato, kati ya Sabato na Sunday? Maana Biblia inasema wakati Mungu aliumba dunia alipumzika siku ya saba. So hii siku ya saba ni gani? Kwa sababu ndio inaleta contradiction.
Hebu mpe huyo. Hebu kwanza nipe Luka 23:52. Siku ya Sabato inaleta, unajua watu wengi, kuna kitu moja mimi huwa nauliza. Kuanzia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu amewahi uliza Sabato ni lini. Hakuna. Lakini saa hii unasikia watu wanauliza Sabato ni lini? Lakini kwa Biblia hiyo swali haijawahi ulizwa, hata Yesu hajawahi ulizwa. Kwa hivyo watu wote wa Biblia walijua Sabato ni lini. Wale hawajui ni hawa wa Kitale. Hasa maandiko.
23:53, kitabu ni cha Luka. Inasema hivi, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Inasemaje? Huyo mtu alienda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio.
Siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia.
Ndio. Ndio. Unaona, Yesu amekufa Friday, Sabato ikaingia. Kwa hivyo Sabato iko mbele ya Friday. Kwa hivyo ile siku iko mbele ya Friday. Kama unaiita bora ndio Sabato ya Mungu. Lakini mimi huwa naiita Jumamosi. Kwa hivyo Jumamosi ndio Sabato ya Mungu. The mic. Sawa ndugu yangu.
Asante na Yesu alikutana na mama Msamaria pale akichota maji kisimani, na Yesu akamwambia nisaidie maji. Akamwambia sisi wa Samaria na Wayahudi hatutangamani. Na akaja akasonga kidogo akasema, kana muulize uko na bwana wangapi? Akasema sina. Yesu akamwambia ni ukweli, umesema ukweli, una mabwana sita, lakini huyu mwenye uko naye atakumalizia kiu. Wakaendelea kidogo, huyu mama akasema na ninaongea na nabii ama wewe ndio yule Yesu? Sasa kidogo akasema sisi tunaabudu Mungu katika mlima huu. Yesu akasema hamjui kitu ile ukiwa mnaabudu. Pale tungesoma kidogo. Na Yesu akasema saa ya kuja na saa ambayo ipo, ambao atakayemwabudu Bwana watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Na kweli.
Yeah.
Si ndivyo? Tunaabudu Yesu katika roho na kweli. Lazima umwabudu Yesu katika kweli na roho. Kweli ni nini? 17:17 Yohana. Lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hebu soma tusikie.
17:17, kitabu ni cha Yohana, inasema hivi, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Nani? Haya, mpe maiki. Neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hivyo neno vile linasema lazima tukubali ili tuwe tunamwabudu Yesu katika kweli na katika roho.
Asante mwalimu. Na nataka tu nimalizie hapo, nasema kitu moja. Naye Paulo aliingia mahali akapata wanaabudu Mungu asiyemjua, unknown God, ni Matendo ya Mitume 17. Na akasema mimi niwaletea Mungu ambaye msiomjua huyo ili mumjue.
Kuna uwezekano watu wanaabudu Mungu ambaye hawamjui.
Inawezekana kabisa. Na ndio huyo wa utatu huyo. Trinity God, huyo ni Mungu ambaye hawajui. Maana ni Mungu ambaye hata sijui anakaaje kwa kiti. Unataka kuniambia Mungu mmoja ambaye ni watatu wanakaaje? Si unaona hata hawakai. Hata watu watatu hivi ni Mungu mmoja.
Asante mwalimu, acha nimalizie hii niamke.
Asante.
Kuna dhambi Biblia inasema dhambi zote zitasamehewa mtu anapotenda, lakini kuna dhambi moja iko kwa Yohana tena kuna kukufuru roho, alafu kuna kwa Yohana inasema kuna dhambi ambayo utatenda kwa hizi zingine utasamehewa, lakini isipokuwa hii dhambi ya kuua.
Ukimkufuru roho,
No.
Dhambi ya mauti.
Yeah.
Sasa unauliza swali gani sasa?
Sio ni mbili sasa, kuna hiyo na kuna hiyo ya
Dhambi ya mauti ni kuvunja zile amri, ile amri 10 zile ukivunja tu ni dhambi ya mauti. Lakini hii ambayo utasamehewa ya kukufuru roho 16:9 Yohana, ya kwamba ni kumkataa Yesu. Ukimkataa Yesu hakuna kusamehewa. Kama Waislamu wameshakufuru roho, maana wamemkataa Yesu. Unaona, ukimkubali tu Yesu unakuwa wewe unaingia kwenye uzima wa milele. 16:9 Ndio.
Inasema hivi, kwa habari ya dhambi,
Kwa habari ya dhambi,
kwa sababu hamukuniamini mimi.
Basi kukosa kumwamini Yesu, hiyo ndio dhambi. Umeelewa ndugu yangu?